Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tunaamini umeshaandaa notebook yako, umeandaa na moyo wako. Neno letu la siku ya leo linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 mpaka wa 33.
Tasoma. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, na nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utishi wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, na nitawafanya adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Na nitapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja nchi isiyo ukiwa, na wanyama wa bara wakuongezeka kukusumbua. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako. Usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu ukitumikia miungu yao, jambo hili halikosi litakuwa ni tanzi kwako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno letu ambalo tutatembea nao siku ya leo na siku ya kesho, na kutakuwa na maombi ya nguvu kabisa kupitia neno hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika Kutoka sura 23 mstari wa 25, anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Kichwa cha somo kinasema kumtumikia Bwana. Kumtumikia Bwana. Hebu tusome taratibu mstari wa 25.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu.
Anasema nanyi mtamtumikia Bwana.
Mungu wenu. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli kwamba wana wa Israeli walipokuwa Misri walikuwa hawajaanza kumtumikia Mungu. Walikuwa hawamtumikii Mungu. Mungu akachukua mamlaka ya kumwagiza Musa au kumtuma Musa aende kuwatoa wana wa Israeli Misri ili warudi Kanaani waje wamtumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli walikuwa Misri wamefungwa utumwani. Kwa hiyo walikuwa hawana namna yoyote ambayo walikuwa wanamtumikia Mungu. Kwa miaka yote 400 wamekuwa wakimtumikia Farao. Wamekuwa wakiwa utumwani, hawamzalii Mungu matunda. Mungu akaamua kumtuma Musa, kuna watu wangu, kuna taifa langu, kuna vitu nimeweka ndani yao, kuna hazina nyingi nimeweka ndani yao, ila hazitumiki, hawanizalii matunda yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Musa akaenda Misri, lengo ni kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli ili waje Kanaani waanze kumtumikia Mungu. Napozungumza mahali hapa, kuna watu inawezekana kabisa mpaka sasa hivi huko Misri. Inawezekana kabisa mpaka sasa hivi huko utumwani. Una miaka 30, una miaka 40, una miaka 20, lakini bado hujaanza kumtumikia Bwana. Wana wa Israeli sio kwamba walikuwa wote wameitwa kwenda kumtumikia Mungu, kwamba hawa wanaenda kumtumikia Mungu kwenye huduma tano, kwamba kuna wachungaji, wainjilisti, walimu, manabii na mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Lilikuwa ni kundi kubwa kweli kweli ambalo Mungu anasema ninataka waende wakanitumikie. Kwa hiyo kumtumikia Mungu si kwenye sehemu tu ya huduma tano, kwamba hawa watumishi wa Mungu walioitwa kwenye huduma tano, lakini alitaka lile taifa litoke na kwenda kufanya kazi ya Mungu kwenye taifa ambalo Mungu anataka liweze kumzalia Mungu matunda. Haleluya. Kwa hiyo mle ndani kwenye wale watu wana wa Israeli kulikuwa kuna Kuna watu wa TRA tuseme, kulikuwa kuna wafanya biashara, kulikuwa kuna watu wa aina mbalimbali kulingana na hazina ambazo Mungu alikuwa ameweka ndani yao. Sasa anataka wale watu watoke kule, maana wanamfaidisha Farao, hawamfaidishi Mungu. Mungu hapati chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vimekaa, vimekufa, havifanyi kazi kwa miaka 400. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wanazaliana mle, wamekaa huko ndani, hamna chochote wanachomzalia Mungu kwa miaka 400. Leo Mungu anasema na wewe kwamba kwa miaka hiyo yote ambayo umepoteza ukiwa utumwani, siku ya leo unaenda kutoka na kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui Mungu anataka akutumie ukiwa sehemu gani, lakini kama uko Mwanza mahali hapa na Bwana anataka akutumie ukiwa Mwanza mahali hapa, basi unapoondoka mahali hapa, ndani yako uwe na imani kabisa ya kwamba naenda kumtumikia Bwana. Ninatoka utumwani, naenda kumtumikia nani? Bwana. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako. Kwa hiyo wana wa Israeli walipokuwa kule walikuwa wamtumikii Mungu, na Mungu alikuwa haachilii baraka kwenye vitu vyao. Sasa anasema mkianza kunitumikia mimi Bwana wenu, anasema naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe gonjwa nyingine zinakuja kwa sababu tuko utumwani. Tunapatwa na matatizo HIV, kansa, magonjwa makubwa makubwa, magonjwa hayaeleweki. Kila ukilala ukiamka kichwa, kila ukilala ukiamka shida ya tatizo hili. Kumbe ni kwa sababu gani? Hujaamua kumtumikia Bwana. Uko utumwani, umefungwa, unamtumikia Farao. Bwana anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako. Ina maana leo unapita kwenye shida mbalimbali, unakosa riziki yako kwa sababu hujaanza kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoendelea mbele naamini utaweza kuelewa zaidi. Anasema naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Sasa inawezekana kabisa hapa huko unalia na Mungu, Mungu, huu ugonjwa unanisumbua, ninapata shida na hii HIV, ninapata shida na hii kansa, sijui kansa ya titi, sijui kansa ya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka unajikatia tamaa kama huyu mtu wa ushuhuda alivyotuambia hapa. Mpaka unajikatia tamaa, unaona kabisa dalili za kifo hizi hapa, dalili za mauti hizi hapa, lakini kumbe uko utumwani, umefungwa. Sasa kama uko utumwani, lazima aliyekufunga apachike ya kwake, kwa sababu Mungu hawezi kuweka vitu vyake pale umtumikie yeye. Ina maana utapata vitu vinavyohusiana na yule unayemtumikia ambaye sio Mungu aliye hai. Haleluya. Sasa shetani lazima apande madude kwenye maisha yako. Shetani lazima apande magonjwa ndani yako. Kwa sababu gani? Kwanza hujui kama unamtumikia Mungu au unamtumikia nani. Haujui uko sehemu gani, haujui kama uko utumwani au uko Kanaani. Kwa lolote lile linaweza kukupata. Kwa sababu gani? Hakuna ulinzi wa Mungu. Hakuna nguvu ya Mungu inayotembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku ya leo tutaenda kwenye maombi. Tutafanya maombi ya kutoka utumwani na kwenda kwenye sehemu ambazo Mungu ametaka tuzituwepo, tumtumikie yeye. Kumtumikia Mungu hata kama ni mfanyabiashara. Mungu amekuweka kwenye kusudi la biashara, anataka kuona matokeo. Haleluya. Anataka kuona matokeo kama mfanyabiashara. Ukisoma Biblia kuna wafanyabiashara wengi sana kwenye neno la Mungu. Lakini sio tu kwenye mfanyabiashara. Inawezekana umeajiriwa, Hospitalini, umeajiriwa sehemu fulani. Kama ni sehemu ambayo Mungu anataka umtumikie, lazima kuna vitu utakutana navyo. Atakubarikia chakula chako, atakuponya na magonjwa yako, atakutenga na magonjwa yoyote. Ndio maana unashangaa, unajiuliza, hawa watumishi wa Mungu wenyewe mbona hatusikii? Muda wote wako tu, yani kama ni asubuhi wanaamka wanapiga maombi, kama ni saa ngapi wanaomba wanapiga maombi. Mbona hatusikii mara wamelazwa, mara wameenda wapi, mara wameenda wapi? Wanamtumikia Bwana Mungu wao, amewatenga na magonjwa yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajiuliza mtu mpaka anazeeka, haujawahi kusikia taarifa za kwamba huyu alienda ICU, huyu alienda fanya sijui wapi. Labda kama Mungu anamjaribu. Lakini yupo active kwenye kumtumikia Mungu na hachoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuta mwingine leo unalala unaamka tayari umeamka na kichwa. Niende anointed room akaniombea labda nitapona. Unakuja tunaomba, kesho unaamka tena kichwa kimerudi pale pale. Haleluya. Au baada ya muda unasikia maumivu kwenye mara figo, mara sijui TB nini, mbavu zimepasuka, maji yanatoka. Magonjwa yasiyokuwa na maana kabisa ndio yanakufuatilia wewe kwenye maisha yako. Na unaweza kujichunguza ukakuta ni vitu ambavyo vipo kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumtumikia Mungu nakwambia sio kusimama madhabahuni peke yake. Maana watu wengi wanafikiri kumtumikia Mungu ni kusimama madhabahuni kwamba huyu ndio mtumishi. Ila wewe ni mtumishi. Na Mungu anataka umtumikie sehemu ambayo atasema na wewe kwamba nimekuita kwenye eneo fulani unitumikie. Kuna somo la karama tulifundisha. Sijui kama umeshawahi kulifuatilia. Tulilifundisha da. Mungu ameweka karama kwa kila mwanadamu. Na karama ziko nyingi sana. Ziko karama nyingi mno. Na kila mtu anaweza kuwa na karama zaidi ya moja. Kila mwanadamu anaweza kuwa na karama zaidi ya moja. Nyingi. Hizo ni hazina ambazo Mungu ameweka ili umtumikie kwenye nafasi yako. Zipo karama nyingi, karama ya hekima, karama ya maarifa, karama ziko nyingi sana. Sasa wengi tunafikiri karama ni ya unabii, karama sijui ya uandini, lakini karama ya uandishi, karama ya ualimu, zipo karama nyingi. Na nishawahi kuambia watu, kuna mtu Mungu amekuweka kabisa uwe mwandishi mzuri, lakini unajikuta unataka kuwa motivation speaker. Nini unajiona kama vile nikiongea sana watu ndo wananielewa. Lakini kila ukisimama kuongea ueleweki, ukiandika ndio unaeleweka. Au mtu mwingine haujaitwa kuwa mwandishi kwa sababu tu unasimamaga unaongea sana, unajiona mimi nitakuwa mwandishi fulani hivi, kwa nitoe kitabu. Kumbe hujaitwa kwenye uandishi, ila kwa sababu tu una maneno mengi ambayo Mungu amekuweka kwa ajili ya kupiga injili au kwa ajili ya kufanya mambo yako mengine ambayo Mungu amekuweka kwenye sehemu mbalimbali, wewe unaandika kitabu. Ulishawahi kuona kuna watumishi wa Mungu sisi ukimsikiliza mtumishi wa Mungu na ukisoma kitabu chake tofauti tofauti, yaani unatamani bora tu niwe nasikiliza mahubiri. Kitabu alichoandika wala hakina nguvu kabisa. Yaani hauamki tu na kusema niandike. Ni karama. Haleluya. Ni karama. Ingekuwa hivyo ni kila mtu anaandika, kila caption tunaandikaga ndefu. Uzikusanye zote zile caption papa papa papa, uzikusanye alafu unaziweka kwenye kitabu kimoja. Hilo ni kitabu kimoja unaliandika. Somo la hapa la kwanza, sehemu ya kwanza kuna somo hili, sehemu ya pili kuna somo hili, sehemu ya tatu. Si ni kitabu tu umemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaweza ukasoma ukashangaa, mbona hapa sisikii sauti ya mtumishi Kole hapa? Ameandika kwenye kitabu lakini mbona sioni hii sauti? Mbona ni tofauti na anavyohubiri? Mbona ni tofauti na anavyofundisha? Nini karama? Kwa usiibuke tu na kuanza kwenda kuandika kitabu. Usiibuke tu na kwenda kufanya chochote unachotaka kujisikia. Hakikisha kwanza unatolewa utumwani, alafu Mungu anakupa right direction ya kwako kwamba unatakiwa uende sehemu fulani uweze kunitumikia mimi. Haleluya. Kwa sababu Walokole wengi ambao wamekaa wanalia na Bwana, wanaomba kweli kweli, alafu ndani yao akishaamka anaenda sehemu yoyote anayojisikia yeye nini, Mungu yuko pamoja na mimi. Mungu amekwambia uende pamoja, yani popote tu unapojisikia kwamba yuko pamoja na wewe kila unapopita tu wewe, yani popote tu ukafanya lolote tu. Yesu mwenyewe alikuja na mission. Hakuja tu kuolela olela. Kulikuwa na kitu alichokuwa anatakiwa kukifanya na akakifanya kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huamki tu na kusema naenda popote ninapojisikia, nafanya lolote ninalojisikia. Ndio maana unakumbana na matatizo, unakumbana na vitu vibaya vibaya, haupati chakula chako, haupati maji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo unalia, mbona pumu, mbona kansa, mbona kichwa, na wengine mpaka wanakufa. Wana wa Israeli kuna watu ambao walikufa wengi tu. Haleluya. Walikufa kabla hata hawajafika Kanaani, hawajaanza kumtumikia Mungu. Kwa ndani yako sema mimi sitaki kuwa kama hao. Haleluya. Kabla sijafa nihakikishe nimefika Kanaani yangu na nimeanza kumtumikia Bwana. Kabla mimi sijaokoka, kabla sijaanza kumtumikia Mungu, nilikuwa nalazwa sana. Yaani nilikuwa ni mtu wa baba akiniangalia hivi, huyu mtu yaweza wakaanza tu kuanza kutengeneza majeneza. Hali niliyokuwa nayo, yani alafu nilikuwa kila nikiumwa lazima nilazwe. Kaugonjwa tu kadogo akaeleweki, lakini lazima nilazwe. Haleluya. Kila baada ya muda, yani wiki, wiki mbili, muda fulani, ni kulazwa tu, kulazwa tu. Unaumwa magonjwa hayaeleweki. Nikawa natoka damu kwa muda mrefu. Yaani ni vitu havieleweki. Unaenda hospitalini unaambiwa mara una homoni kama za kiume. Homoni za kiume zimetoka wapi? Kumbe si kumtumikia tu Bwana, sijamtumikia. Sasa hivi ndio unaniona na homoni za kiume mimi hapa. Nauliza hizo homoni za kiume unaziona? Kwa mambo mengine ni utumwa tu. Mpaka unakuta unajikuta unaanza kuambiwa una homoni za kiume. Sasa niuliza homoni za kiume hii. Mungu akati ananiumba mimi ameniumba kama mwanamke. Hizo homoni za kiume zimetoka wapi? Unajua wana sayansi hao wanaweza kukuvuruga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, natoka damu kwa muda mrefu. Ile pedi ninayotumia ndani ya siku moja naweza nikamaliza pakti nzima hata mbili au tatu. Pakti zile simaanishi kale kamoja, yani ka slice kale ka mkate mnaitaga mkate. Simaanishi kale, namaanisha lile pakti. Alafu sitaki vile vidogo vidogo, yale makubwa makubwa. Ila kwa siku moja naweza nikamaliza hata pakti tatu. Nilienda kwa almost kama miezi mitatu minne. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona shida ya kutokumjua Mungu, shida ya kutokumtumikia Bwana. Kuna mtu, yani kuna mateso unayapitia sasa hivi kwa sababu tu hujaanza kumtumikia Bwana. Kwa sababu tu unasikia uzembe kujua kusudi lako ni lipi. Na ndio maana tunashindwa kupata matokeo kwenye dunia. Tunashindwa kupata matokeo mazuri kwenye ufalme. Kwa sababu Mungu anategemea kwamba hawa wanadamu niliowaweka. Yesu anategemea kila mmoja, kila mmoja kuna hazina kubwa ambayo Mungu ameweka ndani yake, lazima ilete matokeo kwenye ulimwengu. Tena matokeo yake sio madogo. Anataka matokeo makubwa. Nilikuwa naambia watu juzi, haiwezekani ndani yako unaye mfalme wa wafalme, alafu leo tuna wafalme wengine ndio wametawala kuzidi mfalme uliye naye ndani yako. Haijakaa vizuri. Haleluya. Haiwezekani. Na ndio maana tunakutana na matajiri wengi hawamjui Mungu, hawamjui Yesu. Inakuwa ngumu kumshawishi. Anakuambia unaniambia mfalme wa wafalme ni nani? Hey, unajua mimi ninaishi kwenye kiwanja cha eka ngapi? Alafu wewe una square mita ngapi? Kwanza umepanga. Mnasumbuana na mwenye nyumba kila asubuhi. Kabla kodi haijafika, unaenda unakimbia kwa kakako, unakimbia kwa dada yako, nini? Bado kaela kangu akajafika. Kakifika ndio nitarudi tena ili tumalizane na mwenye nyumba. Mwenye nyumba anapiga simu, unaanza kusumbua tu watumishi. Watumishi jamani, naomba mnifanyie maombi, tumika. Haleluya. Tutafanya maombi mpaka lini?
Tumikia Bwana, toka utumwani. Haleluya. Nimekwambia tu mimi hapa mfano wangu. Nimeumwa TB mpaka nikakongoroka, nikawa natembea hivi. Mdada mzima nikawa na kilo 25 za mtoto mdogo. Upepo ukija kama huo mimi nakamata hapa pa. Nashika. Nacheka yani nashika muda wowote unaweza ukanizoa. Nikikohoa pa ni damu. Nikikaa kidogo pua damu. Muda wote mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wazazi mpaka walikuwa wameshaga kosa tumaini na mimi. Mimi hapa wazazi wangu hawajawazaga kama kwamba huyu kuna siku anaweza akatoka kidogo. Hawakuwaza kabisa. Kama ambavyo leo mzazi wako anawaza. Kama ambavyo leo kuna watu wako wa karibu wanawaza. Huyu hamna. Kwanza ni mgonjwa, mgonjwa eleweki. Anatusumbua yani. Saa nyingine unaweza ukawaza kama hawa wazazi labda wananiwazia nife kabisa na wanaona labda nawasumbua. Unajiwazia wewe mwenyewe kama atakuwa ameshanikatia tamaa hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tatizo ni nini? Kutumika. Haujamtumikia Bwana. Unashindwa darasani, unashindwa kuperform vizuri kwenye mambo yako mengi kwa sababu hujaamua kumtumikia Bwana. Uko utumwani, ukiwa utumwani akili inafungwa. Ukiwa utumwani kila kitu cha kimungu hakiwezi kuoperate. Hakiwezi kuleta matokeo yoyote. Kwa sababu anaye kucontrol sio Mungu. Anaye kucontrol ni yule aliyekuweka kwenye utumwa, aliyekufunga gerezani. Na ndio maana nilikuwa nawaambia wake wema, nafikiri Morogoro. Kaambia usianze kuhangaika na mume wako. Mume wako yuko utumwani. Anahitaji Musa mmoja aweze akamtoa mle ili aanze kumtumikia Bwana. Ndio utajua kwamba kumbe mume wangu yuko vizuri tu. Kumbe mume wangu ana akili tu. Sasa ni wewe. Haleluya. Mungu ametutuma leo. Ametutuma kama Musa ya kwamba katika mkoa wa Mwanza wale watumwa wote walioko sehemu fulani wanafunguliwa na wanaenda kumtumikia Bwana. Sijui kama kuna mtu ananielewa mahali hapa. Do you believe the word of God? Unaliamini neno la Bwana? Hili ndio tunalotembea nalo. Neno la Mungu ndio kila kitu. Ndio linaloweza kututoa sisi sehemu yoyote ile. Kwa hiyo tunakuja kukutangazia kwa namna hii ya leo kwamba lazima utoke utumwani na utamtumikia Bwana. Na Mungu ataachilia chakula chako, atakibariki. Anaposema chakula chako ina maana ni riziki yako. Unaomba kila siku, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Unipe leo riziki yangu ya kila siku. Haupati. Kila siku naomba unipe leo riziki yangu ya kila siku, haupati. Kwa sababu gani? Huko utumwani, hujaanza kumtumikia Bwana. Haleluya. Yaani hichi kitu ni kiko clear kabisa. Ni jambo ambalo liko wazi. Mimi nimekaa utumwani kwa muda mrefu kweli kweli. Unaomba maombi yote, atukuzwe Baba, salamu Maria, mpaka unabinuka, unagonoka, lakini hamna lolote unalopokea. Haleluya. Sasa hapa nazungumza na walokole wengine hapa, mtu unasema ni umeokoka. Unajua kwenye kuokoka lazima ujifunze kukua. Tulifundisha neno la kuzaliwa upya Arusha. Watumishi wa Mungu walokole wengi mmezaliwa upya lakini hamkui, mmedumaa. Haleluya. Sasa katika kudumaa kwako mpaka unajikuta unakuwa mtumwa au mtumikii Bwana. Na umesema nimeokoka mimi. Nini? Nia yako kwanza haijageuzwa. Haujageuzwa nia. Unaenenda kwenye mwili alafu unasema nimeokoka. Wakati Biblia inatuambia sisi watu ambao tumemwamini Bwana ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunapaswa kuenenda katika roho. Haleluya. Ili tuweze kupata vile vya kwetu, ni lazima tuweze kuenenda katika roho. Ili uweze kumtumikia Bwana vizuri.
Kwenye nafasi yako ni lazima uweze kuenenda katika roho. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho. Ile vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu ni vya kiroho. Haleluya. Sasa ili tuweze kujua jinsi gani ya cooperate kwenye huu ulimwengu, lazima tuweze kuwasiliana na Mungu tukiwa rohoni. Sasa sisi tunaenenda mwilini. Muda wa maombi ndio tunajifanya tuko rohoni, masakarama ya tata, acha. Haleluya. Acha kupoteza muda. Nilikuwa nawaambia watu kwamba unajua kuna kunena kwa mazoea. Unaweza ukanena, yani ukasema mimi yani niko vizuri kwenye kunena kwa lugha. Naweza nikanena kwa lugha masaa 7. Unanena kwa lugha upepo. Unajikuta unanena lakini kwa mazoea. Nini? Spirit yako haiko active. Roho yako haifanyi kazi. Lakini nini? Kuna maneno ulisha claim tu kwenye kunena mayando, indo sanda, puraka yanda, kera mayanda, lakini uko mwilini. Shetani anakuchora kwa mbali. Napoteza muda huyu je. Ngoja amalize malize, nimpe kazi sehemu fulani. Toka mwilini nenda rohoni. Kama unataka Mungu akutumie, tunataka leo utoke mwilini uende rohoni. Ama anaposema tuyafikirini yaliyo juu, Yesu aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Jamani, yaliyo juu hayafikiriwi mwilini. Anasema ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sasa huo mkono wa kuume wa Mungu Baba utauonaje ukiwa mwilini? Utaweza kuzungumzaje na Mungu ukiwa mwilini? Utaishia kusema mimi waga naona. Mimi waga naona mambo mazito. Kuna ndoto nazipata, kuna vitu navipata. Haleluya. Musa alijua tu mapema akasema wewe, hii Misri mimi sio ya kwangu. Akajikataa akaondoka zake. Haleluya. Akasema hii mimi sitakiwi kutawala huku. Huku ni utumwani huku. Alafu Mungu alivyomwona akasema yes, huyu ndo mwenyewe amejielewa huyu. Kamdaka pa. Nenda kaokoe na wenzako. Haleluya. Sasa wewe unajijua kabisa, condition nilionayo ni najiona kabisa niko utumwani. Lakini umerelax. Mtumishi akisema wewe ni kati ya mmoja wa wale watu kwenye Ezekiel 22:30. Sema na wewe utakuwa mmoja kati yao. Kwenye ukoo wako wewe ndio utakuwa mmoja kati yao. Anasema ndio mimi Bwana, mwenye akili mmoja. Mwenye akili mmoja unaenda kwenye mwili. Mungu anataka tu operate in the realm of the spirit. Yaani rohoni ndio operation zetu zinazofanya kazi. Huwezi kuanza kuhangaika hapa mwilini. Unaingia kwenye maombi, navunja falme zote ukiwa mwilini hapa. Haleluya. Tunatamka kwa hali ya kimwili, lakini wakati tunavunja tunakuwa rohoni. Na ndio maana saa nyingine unapata maono, unaanza kuona kwamba huko sehemu fulani vitu vinavunjika, mambo yanavunjika. Wote hapa nina uhakika kabisa Mungu ameshazungumza na nyinyi. Mungu ameshazungumza na nyinyi ndoto kubwa kubwa. Ameshazungumza na ninyi maono makubwa makubwa. Wote hapa. Lakini mmeshahangaika, hamiafikii wala hata kukanyaga tu, hata ile hatua ya kwanza tu bado. Kwa sababu gani? Uko utumwani huwezi ukaanza. Nimekwambia wana wa Israeli walikuwa na hazina. Mungu ameweka vitu vikubwa ndani yao, lakini vilikuwa haviwezi kutumika kwa sababu wako utumwani. Mpaka walipotoka ndio vikaanza kuonekana. Kwa hiyo inawezekana Mungu anazungumza na wewe. Nimekuita kuwa mfanyabiashara mkubwa Mwanza. Nimekuita kuwa mtu fulani mkubwa sana hapa Tanzania. Nimekuita kuwa mtu matata kweli kweli. Kuna watu wanakuja, niliwahi kuambia watu, my extraordinary, mje mtufuate. Wanakuja watu wana vitu vizito kweli. Wanakuja watu Mungu anawasemesha mambo makubwa kweli kweli. Haleluya. Lakini muulize huyo mtu umefikia wapi? Imani hana. Yuko uchochoro wa mbali kweli kweli. Uanze sasa kumrudisha kwamba bado unatakiwa kuelekea kumtumikia Bwana. Ili hivi vitu unavyoviona, hivi vitu unavyoviona ni kama Ibrahim alivyoambiwa, toka kwenye mji fulani Nenda kwenye mji huu ndio kuna urithi wako. Haleluya. Nikawa naambia hivi vitu unavyoviona ndivyo ambavyo ni ahadi zako kwa Bwana. Hivi vitu ukikaa na Mungu lazima vitimie. Yaani Mungu ameviweka na ili vitimie. Na lengo la Mungu ni kwamba utukufu urudi kwake. Dunia yote ijue kwamba kuna Mungu ambaye anafanya mambo yasiyowezekana yakawezekana. Sasa leo tuko tuna Wakristo wengi sana ambao maisha yao ni duni kuliko ambao sio Wakristo. Maisha yao ni ajabu kweli kweli kuliko ambao sio Wakristo. Na kwa sababu ni kwamba hujaamua kwanza kumtumikia Bwana. Usiseme kwamba mtumishi mimi namtumikia Mungu. Kuna watu eti unaamua unasema ndani yako kabisa namtumikia Mungu, lakini ukijiangalia wewe mwenyewe au tukikuangalia situation unajiuliza wewe unamtumikia Mungu, mbona unalazimishwa? Kumtumikia Bwana ni kulazimishwa? Mtu anayemtumikia Bwana hapaswi kulazimishwa. Sehemu yoyote ile. Kwanza ndani yako unakuwa unasikia raha, unasikia furaha. Nimeteseka. Nauza mitumba mimi hapa Mwanza. Naenda Bwiru, chuo cha mipango. Nawauzia wadada wa kule. Wananiangalia, wananipandisha, wananishusha. Nauza hizi nguo za ndani. Nyie utumwa huu, utumwa huu. Mimi nakwambia kabisa leo utatoka utumwani. Haleluya. Unaenda kwenye chuo ulichokisoma alafu mtu anakupandisha, anakushusha. Sinunui. Niko na mtoto mgongoni, nateseka. Jua kali kweli kweli, hapa na begi, huku nyuma na begi la mtoto. Alafu huku nimeshika mwamvuli. Nini jua lisimuumize. Na mizigo mitatu natembea mpaka bega linauma. Nawaza nyumbani nikirudi sina mkaa. Nikirudi nyumbani sina maji. Sina uji. Huyu mtoto kesho anahitaji chakula. Hii biashara ninayouza hii, kwanza hela yake tu yenyewe kwa siku unaweza kupata 1000 5000. Kwa hiyo ujipange, kama unanunua nyanya chungu ya 50 au ya 100 itajulikana. Ukale na ugali ila upate kaunga kadogo kwa kumkorogea mtoto uji wa kesho, ili kesho urudi tena mzigoni. Haleluya. Wapo hapa watu wanapitia hizo situation. Nimezunguka kweli kweli, unatoka Mwanza nani Bwiru, naenda Sauti, natoka Sauti naenda sijui TIA pale, mara naenda sijui CBE. Na unajua wanafunzi wa chuo wakikuona wanakuona kama kapuku fulani yani. Naona kama haka kama mtu kwanza akajasoma. Kwanza una mtoto, alafu unatuuzia nguo za ndani. Aka katakuwa akajasoma aka. Kwa unafanyaje sasa? Ndio biashara. Ndio kana kuingizia kahela kidogo. Lakini ni mahangaiko, chakula chenyewe kupata ni kazi. Umekonda kweli kweli. Kabiashara kakafilisika, nikaajiriwa kwenye duka, duka likaisha. Mashiani ni tabu tupu ukiwa utumwani. Nazungumza na mtu hapa. Haleluya. Unahangaika, unatoka kwenye kazi hii, hujakaa vizuri, unaambiwa wewe utufai, umetoka. Unaenda kwenye kazi nyingine unaambiwa wewe kwanza macho yako masaa nyingine unaangalia kama huoni vizuri, hii kompyuta utaiweza, unaotoka. Unaweza ukalia vilio vyote, unalia hapa. Tukiita hapa tukulia unaweza ukalia hapa. Toka utumwani, acha kupiga kelele. Haleluya. Hey, unaona watu wanapiga vilio vya ametuambia huyu hapa alikuwa analia, kumbe saa nyingine analia tu hamna kitu, ni vile anawaza tu kufa. Na hichi kitu kipo. Unasema oh, huyu amezama, yuko ndani, ameshafika mbali. Yuko anaelea juu juu. Hajafika mbali, hajafika popote, yuko juu juu tu hapa. Nini? Anapiga kelele kelele, mwayo ule mwana wa kwanza ule. Nilienda kwenye ofisi fulani, wakanifukuza. Mwana wa pili sijakutana na mume. Mwana wa tatu, wewe unasema huyu mtu yuko deep. Tena unaambia go deeper. Yesu tusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi mianyo tunazokuwa tunazipiga hapa zilete matokeo, zisiwe za unapoteza muda. Mpaka Mmecheka, nasema na watu hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ambayo niliokoka, siku ambayo nimeokoka kwenye gathering kama hivi, nikampa Yesu maisha yangu. Nilipotoka pale ndio nikaanza kuona kumbe kuna dunia nyingine, kumbe kuna ulimwengu mwingine. Pale ndio nikaanza sasa kujua kwamba kuna namna ambayo Mungu anataka tuenende, sio kwa ratiba zetu. Kumbe tulikuwa tunaishi utumwani. Kumbe nilikuwa naishi utumwani. Mtoto wangu ni mdogo, alikuwa mdogo kipindi hicho. Mimi niko naomba, tunasema Mungu, mwanangu huyu hapati hata shule hata ya English medium. Nikienda kuulizia English medium wananiambia 65,000. Nikiangalia ndani mwangu 1000 sina. Haleluya. Sema Mungu, lakini katika yote mimi naamini huyu mtoto atakuja kusoma shule nzuri. Namwambia tu Mungu hivyo. Huyu mtoto huyu mimi nimesoma, ila huyu natamani asome zaidi yangu. Hasa nilipokuja kupata sasa ile nimefunguka, nimeokoka, nimefunguka. Mungu akaanza kusema na mimi, Beatrice, nimekuita unitumikie. Unaona? Haleluya. Hajaniambia Beatrice nimekuita TRA. Hajaniambia Beatrice nimekuita nabii. Akaniambia Beatrice nimekuita unitumikie. Mungu anataka tumtumikie watu wa Mungu. Haleluya. Yaani hicho kitu ndio unachotakiwa kukiangalia sasa hivi. Hivi ninamtumikia Bwana. Na kama uko sehemu unasema unamtumikia Bwana, unamaanisha kweli? Huo utumishi unaofanya hapo unaumaanisha? Kwa sababu lazima ulete matokeo kwenye ufalme. Lazima umzalie Mungu matunda. Mungu hajakuleta duniani kwa hasara. Niwaambie, Mungu ni mchumi. Anataka uzae, na ndio maana anasema kwenye neno lake kwamba waliopewa vingi watadaiwa vingi. Kwa nini udaiwe wakati amekuleta? Kwa nini udaiwe? Kumbe kuna lazima uzae ili usifanye nini? Usidaiwe. Lazima kuwepo na matokeo, lazima ili ufanye nini? Usidaiwe. Nikanaambia watu, mtu anaweza kana anasema tu mwenyewe, waga naona, waga naonyeshwa, waga napewa sauti, nazungumza kwa sauti. Yaani unaona kama vile mimi na makorokoro mengi kweli kweli nimewekewa, nina vitu vingi. Mimi ni kiongozi. Mungu alishazungumza na mimi, ameniita kuwa kiongozi. Nikikaa huko upande wa huku naona Mungu ameniita mimi kuwa motivation speaker. Mnaonaga kwenye Instagram mtu ameandika vitu hata kama vitano kabisa hivi kwamba Elida sijui vision na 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 sijui kitu gani gani. Yaani kaandika hapo kwamba hizi ni vitu ambavyo Mungu amempatia. Kuandika ni vizuri, matokeo. Sababu aliyepewa mwingi atadaiwa vingi, aliyepewa vidogo, aliyepewa vichache atadaiwa vichache. Haleluya. Na Mungu ameona unapaswa, ameona unaweza kwenye hivyo vingi. Sasa wewe piga porojo tu kuambia watu, nina hiki, nina hiki, naonyeshwaga hivi na hivi na hivi. Uzai kila siku wewe ni nina hiki, nina hiki na kile. Haleluya. Unayemwambia ana vichache kapewa, ila ana matokeo. Siku ya hukumu ikifika, utakuwa na kuangalia pale na vile nina hiki, nina hiki na kile na hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni kitu ambacho tunapaswa kujifunza watu wa Mungu. Anasema atakubarikia chakula na maji yako, kazi za mkono zote atazibariki. Kazi zako za mkono zote Mungu anazibariki. Kwa sababu gani? Amekuweka hapo. Nilikuwa nakupa mfano wa maisha niliyokuwa nayo mimi na baada ya kuanza kumtumikia Mungu. Haleluya. Nilipoanza kumtumikia tu Bwana, sijui from nowhere tu nikapata samaki nyumbani mwangu. Sijawahi kula samaki mkubwa Mwanza. Nimekaa Mwanza miaka na miaka. Niko pale kwenye sehemu fulani na kajamaa fulani. Tunaishi vizuri tu, lakini samaki tunaokula ni wale wa kutafuna kaka kaka. Kaka kaka kaka. Wale wa 500, wa 200 sijui wanauzwaga wale. Kama vifuru fulani hivi. Mbona mnaniangalia ndio mnakula furu nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ha! Siku namwambia Bwana, nimesema ndio.
Niko tayari kukutumikia. Ha, mzigo ukashuka pa. Nikasema naenda kununua samaki. Na mimi kabla sijaondoka Mwanza niache kasamaki nyumbani. Haleluya. Nini? Atakubarikia chakula chako. Ukianza kumtumikia Mungu. Na hapo nimeanza assignment tu zile ndogo ndogo. Yaani ile kwamba Mungu anakuambia, maana aliniweka kwanza kwenye chumba akanibana, aanze kunifundisha kwa habari ya utumishi. Kwa wakati amenibana hapo naanza mimi kufanya maombi, ananipa maagizo mbalimbali, omba kwa ajili ya Anointed Room. Kipindi hicho sijui kama mimi nitakuja kuwa mtumishi wa Anointed Room. Wala dalili sioni. Ananiambia piga maombi kwa ajili ya mtumishi Kole, naambia Mungu naelewa vizuri. Mtumishi Kole amevaa gauni jeupe. Mimi unaniona vizuri. Nakula ugali na maji ya chumvi. Haleluya. Nakupa tu technique, na kwa sababu kuna watu wengine wanajipa maswali, wanaambiwa omba kwa ajili ya mtumishi Beatrice, unasema unaelewa Mungu. Mtumishi Beatrice anakuwa na mdomo mrefu fulani. Mimi nianze kuomba kwa ajili ya mtumishi Beatrice ya kwangu. Ambia omba mpaka ule mdomo wake utulie. Ule mdomo hauonekani kama unatulia. Mungu ya kwangu nayaona hapa. Ndani mwangu sina chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ukitoka unaenda kwa barazani na kwa wenye mzaha. Barazani kwa wenye mzaha unawaambia, unajua mimi nimeitwa kuwa mwombaji. An intercessor. Ndio mimi. Naweza nikaomba mimi masaa 5 mfululizo. Moto wa Mungu ni mkubwa. Mungu ananionyesha vitu vizuri vingi. Juzi ameniambia niombe kwa ajili ya mtumishi Beatrice, mdomo wake ushuke. Unamwambia kabisa mko kwenye mzaha. Wakati unamwambia hujafanya hilo unalomwambia. Mungu amekwambia ingia kwenye maombi, wewe unaenda kutangaza. Haleluya. Utapata matokeo saa ngapi? Utapata matokeo saa ngapi? Na shetani anaweka roho ya kupuuzia. Anaachilia roho ya kupuuzia vitu vya Mungu. Uone havi make sense. Kumbe ndio njia yako. Kumbe ndio safari yako. Haleluya. Neema ya Mungu ilinisaidia mimi. Nilipiga maombi kweli kweli. Piga maombi sana. Omba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Simjui, anijui. Lakini namuombea. Naomba kwa ajili ya huduma ya Anointed Room. Sijui. Niko zangu Mwanza mimi, afu nasikia Anointed Room. Huyu mtumishi ametokea Arusha, sasa mimi na Arusha na Mwanza wapi na wapi? Lakini nikawa napiga maombi sana. Sana. Naongea na watumishi wa Mungu hapa. Mungu akikuita, Mungu akitaka umtumikie, usisubiri kulazimishwa. Sisubiri mtu aanze kuambia nenda sasa hivi kafunge na kuomba. Sisubiri. Chakula chako unakichelewesha mwenyewe. Baraka zako unazichelewesha mwenyewe. Magonjwa hayo unayachelewesha mwenyewe kutoka kupona. Haleluya. Yes. Yaani ni simple. Unajua tunakuwaga tuna complicate maisha. Lakini ni vitu simple tu kwamba niamua kujikana mimi kuanzia sasa. Naamua kujikana kumtumikia Mungu. Unajua kuna mtu akituona hapa anaona kama hawa maisha yao mazuri tu. Kwanza nguo alizovaa hizo, utakuwa na maisha fulani mazuri sana. Ngoja niwaandikie ujumbe. Pa, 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 pa. Kwenye maono nimeona Mungu ameniambia niungane na nyinyi. Nimeona kama tunatakiwa kuwa watu watatu hapo. Wakati tunaendelea na maombi nimeona kuna mtu mmoja amekosekana, nimeona kuna question mark iko pale. Na Mungu wakati naendelea kumuuliza Roho wa Bwana, hichi ni kitu gani? Roho wa Mungu akaniambia mimi natakiwa nikae pale. Ili nikikaa pale mimi kuna vitu sasa mtaanza kuviona na nyie kwamba mtu anadondoka. Nini? Nimekosekana pale. Uliangalia gauni. Wala sio maono, wala sio ndoto. Haleluya. Ndani yako ukahisi kama hawa watumishi watakuwa wenyewe maisha yao yako tu vizuri. Wanaomba sawa, lakini sio uombaji wa kivile na nini. Haleluya. Wahudumu wanajua mtiti wetu. Haleluya. Wahudumu hawa Anointed Room wanaelewa. Wengi wameacha kwa sababu ya conditions. Kwa sababu ya vile ambavyo tunataka, tuko strict kwenye kumtumikia Bwana. Hatutaki propaganda.
Tumepoteza muda, shetani katutumia, sasa hivi tuko hapa serious. Haleluya. Hey, naambia wewe hujaja kucheza hapa. Kama umeamua kumtumikia Mungu, tumika. Sisubiri uambiwe. Sisubiri upushiwe. Unaona uwezi, ondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanakuchelewesha nyuma, wanakuvuta shati. Umekang'ang'ana naye, umeng'ang'ana naye, kumbe anakuvuta, anakuvuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie, leave me alone. Wacha niende, tutakutana mbele ya safari. Haleluya. Hey. Tunafunga, tunaomba, yani ni na sasa hivi unaona tuna hili grabbers. Kila siku saa 11 lazima tuwe na kipindi cha maombi. Kila siku asubuhi. Ina maana tunaamka mapema zaidi ya hapo. Haleluya. Tunaamka mapema. Mimi unajua mimi huwa nilikuwa naambia watumishi wa Mungu, mimi huwa napenda kuwaweka wazi watu wasipate ugumu. Yaani mtu anakuwa anawaza hawa wanaendaje, endaje, yani wamepaswaje, paswaje, imekaje, kaje. Unajua kuna watumishi wa Mungu tunaangalia yani mpaka unawaza labda huyu Yesu anashukaga kabisa hapo hapo pa anaanza kumwambia mwanangu fanya hivi. Toka hapa nenda hapa. Yaani anamsukuma, labda Yesu anamsukuma mwanangu, mwalimu wangu, nabii wangu, mtumishi wangu, unajua nakupenda. Wewe unakuwa huko kwenye yani sintofahamu, unawaza. Kwa mimi nilisema Mungu, mimi sitaki kuwa hivyo. Lazima niwape watu wa Mungu kweli waelewe. Ili mtu ajue kwamba kumbe kuna namna ambayo unatakiwa upalangane, upambane katika kumtumikia Bwana. Mungu anasema chakula chako atakubarikia, akikubariki hivi hivi. It's not simple and easy. Unahitaji kupiga magoti. Unahitaji kuelekezwa na Bwana ili aweze kukubarikia hicho chakula. Magonjwa hayatoi hivi hivi. Haleluya. Unahitaji kuwa karibu na Bwana, kuwa committed. Mtu ambaye uchoki, una passive. Haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu? Juzi, mwezi wa ngapi sijui. Mungu huko nyuma akatuambia muda fulani ukifika mtakuwa mna mfungo wa siku 400 masaa 12 non stop. Mfungo wa siku 400 hamna kulala kitandani, siku zote 400 mnalala chini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndani ya mfungo huo siku 400 alituambia kabisa. Akasema kwenye hii msimu mpya. Unajua sasa hivi tuko kwenye msimu mpya, tuliwatangazia, si ndio? Na tukawaambia wale ambao mko karibu na sisi, partners wetu, wale wa members wetu wa Anointed Room, tuko kwenye msimu mpya. Kwa hiyo tunapopiga hatua na wewe piga hatua. Haleluya. Akasema kwenye huu msimu mpya kuna mambo magumu mtayapitia. Kuna vitu vigumu mtavipitia. Kwa sababu mioyo yetu tunatamani kufika sehemu fulani, tunatamani kuona yale ambayo Mungu ameshatuonyesha. Tuko simple. Tunamwambia Mungu tuko tayari. Kwa sababu tunajua anayetuwezesha ni yeye. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa eh? Siku 400 hamna kulala kitandani. Toka tumeanza siku hizi 400, wiki ambazo tumekuwa nazo ni kavu, wiki ya kwanza, wiki ya pili kavu, wiki ya tatu matunda, wiki ya nne anatuhurumia, anatuacha masaa 12. Ukitoka hapo unaenda kwenye kavu tena, unaenda kwenye kavu. Yaani imekuwa ni hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kwa namna hiyo kwamba kila wiki anakuwa anatupa mifungo tofauti tofauti. Lakini ametuambia ni mfungo wa siku 400 masaa 12, ila kila wiki kuna mfungo wake.
Wakati huo haulali chini, haulali kitandani, unalala chini. Kwa hiyo tunafika hotelini, tunatenga kasehemu ketu kwa pembeni. Aka ndo kasehemu ketu ka kuombea hapa, ukipitiwa na usingizi hapo hapo. Haleluya. Mara nyingi tunakuwa macho kuanzia saa 6 mpaka saa 11 asubuhi. Kwa sababu unawaza hapa nikijiegesha tu watu wanaweza kutusubiri. Saa 12 imefika watu wanatusubiri. Hamna el grabas leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivyo ni vitu ambavyo tunaweza kukupa. Mimi ndio maana nimesema napenda kukwambia. Na huwa namwambia Mungu, naomba tu nipe kibali niseme mbele hawa watu waelewe mzigo unavyoenda. Kwa sababu mtu anaweza akahisi kama kumtumikia Mungu si rahisi tu, kwani mbona mateso? Haleluya. Lakini kuna kuhitajika kulipa gharama. Kunahitajika kujikana kweli kweli. Kwa hiyo tunasafiri muda mwingi, saa nyingine tuko kwenye barabarani tumefunga. Na tuna drive wenyewe. Siku mnakutana na mikiki mikiki hapa na pale, mchana saa nyingine, lakini mko na Bwana. Haleluya. Tunatoka Mwanza tunaenda Geita, tunatoka Geita tunaenda Kagera, tunatoka Kagera tunaenda Shinyanga. Hamna kupumzika. Hizo siku zote lazima tuwe tunamtumikia Mungu. Kuna maombi ambayo tunapewa kuomba kwa ajili ya vitu mbalimbali, maagizo mengi sana tunapewa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuweka kwenye sehemu ambayo uweze kuelewa kwamba Mungu anaposema nataka mnitumikie, mtumikieni Bwana wenu ili akubarikie chakula chako. Haleluya. Na kuweka kwenye sehemu ambayo uanze kuelewa kwamba kumtumikia Mungu kumbe sio jambo jepesi. Kwa sababu mtu mwingine anafikiri kwa sababu mimi natumika nikiwa TRA hapa, sitaki kufunga. Sitaki kufunga, si ndio? Unaona kama TRA sasa nifunge ili iweje? Hapa si ni calculation tu, kodi ngapi imeingia haijatoka sijui nini. Basi. Hospitalini Naweza nikamchoma mtu kwenye mkono kumbe anatakiwa kuchoma kwenye firigisi. Haleluya. Siwezi nikafunga, naweza nikafunga nisione macho vizuri. Nini naweza nikamchoma mtu sehemu ambayo sio. Yaani ndio situation unazojiwekea, condition unazojiwekea wewe ili kurahisisha maisha. Kwamba sisi wengine kumtumikia Mungu sio hivyo. Wale walioitwa kwenye zile huduma tano ndio wanatakiwa waaso hivyo, sio sisi. Sisi tunatakiwa simple and clear, easy. Alafu baada hapo zaka watumishi pata nini? Sisi sio mifungo yetu sio siku 400 wewe. Sisi zaka tu. Kasadaka ka 500 hapo ka 1000, hiyo ndio utumishi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuja unakuta taifa haliendelei, mkoa uendelei, wilaya haiendelei, Mwanza iko vile vile. Lakini Mungu akiangalia Mwanza, yani ukiona Mwanza kwenye ulimwengu wa roho, unasema hii ndio Mwanza. Na mbona basi kumejaa maskulu basi haeleweki. Haleluya. Ukiona kwenye ulimwengu wa roho nyingine na iliyopo nyingine, hii ndio furahisha ambayo mbona kwenye ulimwengu wa roho furahisha nayoiona ni ya tofauti. Hapa ninapoiona ya tofauti kabisa. Nini? Hatujaamua kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri umepata kitu kwenye hiyo point. Tusome mstari wa 26 Kutoka 23:26.
Soma. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema utakaponitumikia, hili ni agizo anawaambia wana wa Israeli. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Anasema mnapomtumikia Bwana Mungu wenu, anasema apata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Haleluya. Anasema wala aliyetasa katika nchi yako. Anasema na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nimesema jamani, tunatakiwa tutembee na neno.
Neno la Mungu ndio njia yetu. Neno la Mungu ndio maisha yetu. Yaani hilo ndio tunatakiwa tuende nalo. Anaposema kwamba apata kuwa na mwenye kuharibu mimba, ina maana nimekwambia ndani yako kuna vitu vimewekwa. Kuna hazina zimewekwa. Hii ni mbegu imepandwa ndani yako ili iweze kuchipuka na kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema unapoanza kunitumikia, ile mbegu haiwezi kuharibika. Ndio neno linatuambia apata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wala aliyetasa kwa sababu gani? Kuna watu ambao mpaka sasa hivi hamna chochote walichozaa. Hamna. Hamna wala dalili za mbegu ndani yao, hawazijui kama kuna mbegu yoyote imo ndani yao. Hawajui. Kwa sababu gani? Uko kwenye utumwa. Ndio maana unaona wana wa Israeli wanasema, wanamwambia Musa, ungeturudisha tu sisi Misri. Nini? Hawaelewi kama kuna vitu vinavyotakiwa kuzaliwa. Hawaelewi kama kuna mbegu. Kwa hiyo wanaona tu sawa, hata nikiwa tasa sawa tu. Tasa ni mtu yeyote asiyeweza kuzaa. Kwa hiyo inawezekana Mungu amekupa biashara, amekupa kitu fulani, kampuni fulani, lakini mpaka sasa hivi haizai. Mpaka sasa hivi hamna matokeo. Kwa sababu gani? Haujaamua kumtumikia Bwana. Haujaamua kukaa na Mungu. Haujaamua kufuata maagizo ya Mungu. Unaona nina biashara, unaona nina kitu fulani, unapata vision mbalimbali kubwa kubwa tu, lakini hamna matokeo kwenye vision zako. Yale maono, zile ndoto, vile unavyoviona ni mbegu Mungu ameiweka ndani yako kwamba hii mbegu lazima ichipue. Na inachipua pale unapoanza kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sisi tu, kama mimi nilivyokuwa niko huko kwenye dunia, simzalii Mungu matunda yoyote, sizai chochote, niko kama tasa. Haleluya. Mpaka nilipoamua kuingia ndani kwa Yesu na kuanza kumtumikia Bwana, ndio unaanza kuona matokeo. Haleluya. Ndio unaanza kuona matokeo kwamba kumbe ukiwa katika kumtumikia Bwana ndio kuna results. Ndio kuna matokeo. Sasa kuna watu wengi wamelizika. Huwa nawaambia watu, acha kulizika na situation ulionayo wakati uko utumwani. Usiwe kama wana wa Israeli ambao wanang'ang'ania kurudi Misri. Kwa sababu gani? Wameona kuna nyama kule. Hayo maisha ulionao ni kama tu zile nyama za wana wa Israeli walizokuwa nazo utumwani. Wanaona ni kama huku tunateseka. Tunataka hizi nyama huku. Yale masufuria ya nyama mazuri mazuri. Kumbe ndio huko utumwani ila hujui. Au unajua unaona la kubaki utumwani. Haleluya. Anasema apata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako. Neno la Mungu kwenye Mwanzo 1:26, 27 mpaka 28 linasema amempa ameweka mwanaume na mwanamke. Haleluya. Akawapa kutawala. Mwanaume amepewa kutawala, mwanamke amepewa kutawala, kumiliki na kutawala katika nchi aliyokupa, katika nafasi aliyokuweka, katika ardhi aliyokuweka. Mungu amekupa kumiliki na kutawala kule anakotaka umtumikie. Ngoja tuisome Mwanzo 1:27, 28. Mimi wanaipenda. Labda inaweza ikamfungua mtu mahali hapa siku ya leo. Najua inawezekana unaijua vizuri kabisa. 27 asema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Anasema 28, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Haleluya. Kila aliyezaliwa, kila aliyeletwa duniani, Mungu ameshambariki.
Haleluya. Anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo katika kuzaa kwetu na kuongezeka kwetu, hatuzai kwa akili zetu, hatuongezeki kwa akili zetu. Tunaelewana watu wa Mungu? Ina maana ni Mungu mwenyewe ndiye anayetaka vile vitu aliweka ndani mwetu viweze kuzaa, viweze kuongezeka. Sasa ili viweze kuzaa, anataka tumtumikie, tutoke kwenye utumwa. Hii Mwanzo hii Mungu akawabarikia. Alikuwa anawaambia na wana wa Israeli, yani hii iko mpaka kwa wana wa Israeli kwamba mimi nilishawabariki hawa watu, lakini kwa sababu hawanitumikii ndio maana hawaoni chakula chao. Kwa sababu hawanitumikii ndio maana hamna chochote wanachozaa. Lakini ninapozungumza na wewe tayari Mungu amekubariki. Kwenye nchi aliyokuweka Mungu amekubariki, anataka umiliki, anataka utawale, anataka uzae na kuongezeka. Sasa inawezekana huko Mwanza mahali hapa, na inawezekana huko kwenye wilaya fulani, inawezekana huko kwenye mkoa fulani, lakini bado ni tasa, hauzai chochote, au kila unachofanya kinaharibika, kila unachofanya kinaharibika. Jichunguze tu, kila unachojaribu kufanya kinaharibika. Lakini Mungu anasema amekubariki. Kwenye Mwanzo moja kule amesema akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke. Yaani sisi hapa tumeshabarikiwa kwenye nafasi ambayo Mungu ametuweka, anataka tutawale, anataka tumiliki, kwamba wewe sio mtu wa kumilikiwa. Kama unaye Kristo, unamtumikia Bwana, wewe ndio unayetakiwa kumiliki. Iwe ni ofisini, iwe ni sehemu yoyote. Mtu yoyote asiwe na sei kwako, wewe ndio una sei. Yusufu hazina yake iliyokuwa ndani yake ilikuwa ni kutafsiri ndoto tu. Haleluya. Alikuwa anatafsiri ndoto Yusufu akiwa gerezani. Farao kaota ndoto, Yusufu akaambiwa, kuna mtu akamwambia, kuna kijana mmoja ana utaalamu kwenye kutafsiri ndoto. Akasema ni nani huyo? Leteeni. Anaenda anaanza kutafsiri tu, pa. Farao cheki anachosema. Sijawahi kuona mwenye akili kama huyu. Haleluya. Kutafsiri ndoto tu. Anasema sijawahi kuona mwanamke mwenye akili kama huyu. Anasema mwenye roho wa Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo una kitu ujui kama Mungu ameweka hazina gani ndani yako. Lakini Yusufu ile hazina ya kutafsiri ndoto ndio iliyompa uwaziri. Farao akasema kuanzia leo taifa lote mtamsikiliza Yusufu. Kile anachokisema Yusufu ndio mtakachofanya. Iwe ni ofisini kwako, kama Bwana amekuweka, Mungu amekuweka, umtumikie Bwana, you should be the same. Yaani wewe ndio unayepaswa kusikilizwa. Kwamba bosi aseme kuna mtu ana roho wa Mungu ndani yake, kuna akili kubwa imo ndani yake, yule ndiye anayempaswa kumsikiliza. Kampuni sio ya kwako, kampuni ni ya mtu mwingine, lakini Bwana amekuweka utawale. Kwa nini? You are operating the realm of the spirit. Unatembea huko rohoni, umejaa tabia za kiungu ndani yako, ndio zinazotenda kazi kwenye eneo husika. Haleluya. Hatutawali mwilini, hatuwezi kumiliki tukiwa mwilini, tunaanzia rohoni. Haleluya. Hichi kitu Yusufu alipewa ni cha rohoni, ndicho kilichompa kutawala, ndicho kilichompa kuwa na sei kwenye taifa. Haleluya. Kutafsiri ndoto tu. Leo hii inawezekana ni karama yako iko hapa, lakini unaidharau, unaipuzia, lakini Yusufu ndio iliyomtoa. Haleluya. Una karama gani? Ni hekima? Ni maarifa? Ni uandishi? Ni kitu gani? Anza kumtumikia Bwana. Anza kumtumikia Bwana. Kuna mtu Tulikuwa tunazungumza naye. Wakati tunazungumza naye maelezo yake tukawa tunaona kama huyu anaweza kuwa mwandishi. Japokuwa mwenyewe anaona kama mimi naweza kufundisha, naona kama naweza nikawa mwalimu, naweza nikawa mtu fulani. Kamwambia, kwa sababu ni mtu ambaye tunamfahamu. Huwa akiandika anaandika vitu vizuri kweli kweli. Anaandika maelezo mpaka ukisoma unaona hichi kitu kinaeleweka. Hata mtu akikisoma anaelewa. Haleluya. Lakini alikuwa haelewi kama kuna hichi kitu natakiwa nikifanyie kazi. Tukamwambia tu kazi moja, tukamwambia nenda katengeneze title. Alafu andika kitabu tuletee hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaenda, wakati tunamwambia hivyo akasema title ninazo nyingi. Mungu amekuwa akinipa title nyingi sana, ila nilikuwa sijui kama hichi kitu kipo ndani yangu au nilikuwa sijiamini amini. Kaenda katengeneza kitabu kaleta. Katuletea, tukasema okay, tutakipitia. Unaona sasa kumbe kuna mtu unakuwa una vitu lakini uelewi. Hujaanza kumtumikia Bwana. Na akiwa anaandika pale unaona kabisa hivi vitu mtu mwingine akisoma anakuwa delivered hapo. Sasa vikiwa vimejificha hivyo inakuwa ngumu kuonekana. Yusufu ile karama yake ilionekana kwa sababu aliwatafsiria ndoto wale wanyweshaji na mwoshaji. Aliwatafsiria ndoto. Yusufu alipowatafsiria ile karama ndio ikaonekana. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa vile vitu tulivyo navyo tusivifiche. Haleluya. Sasa unapoandika pale kikaonekana, kesho na kesho kutwa unaitwa kuna mtu fulani sehemu fulani ni mwandishi mzuri sana. Kwa nini tusimconsider kwenye hili eneo? Tayari umewekwa kwenye nafasi yako. Tayari umepewa mumiliki na kutawala. Tayari Mungu anakubarikia, anakuletea chakula chako. Mungu anakuletea kile unachokitaka, maji yako. Mungu anakuondolea magonjwa yako. Very simple. Haleluya. Jichunguze, una kitu gani ndani yako? Jichunguze, umebeba nini? Una karama gani ambazo ziko ndani yako? Anza kuzifanyia kazi. Mungu anasema na sisi mambo mengi sana. Wakati anazungumza na sisi, kuna wakati alisema, wewe Beatrice, kuna kitu nimeweka ndani yako. Akaniambia kitu fulani. Na wakati ananiambia hivyo, kwenye maono nikajiona nimekaa na watu fulani wazito kweli kweli. Alafu niko pale mbele nazungumza nao. Mimi nikikaa sehemu nikawa naangalia hata bunge au sehemu fulani, huwa nakaa nasema hawa watu mimi natamani niende pale niwaweke sawa hawa. Haleluya. Kwa hata nikikaa nikawa naangalia vitu mambo amekaa sijui watu, huwa naangalia naona kabisa pale kuna kitu kina miss. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu alipokuja akaniambia kuna jambo ambalo nimeweka ndani yako. Sasa hivi sina utani, niko serious kweli kweli. Yaani ni vitabu na vitabu na vitabu na vitumia kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini? Lazima kitokee. I say lazima nimiliki na kutawala kwenye hili taifa hili. Mwanzoni tumewambia kuna madada hawa matata. Matata kweli kweli. Wao waangalie tu kwa jicho la Lakini mimi nakwambia kabisa, hawa. Sikiliza, unajua kuna watu wao wanaonaga maisha yetu yale ya kale yale kwamba aka kabiti sikakuwa kakavuta bangi. Tulia. Tulia, utakuja kuziona kama ni bangi au ni Yesu. Haleluya. Unajua nini? Yaani Wakristo wengi tunapotezana sana. Mno. Unasikia tu huyu mtumishi kole huyu. Huyu ni Freemason huyu. Huyu tabia zake zilikuwaga hivi, zilikuwaga hivi, ilikuwa. Alafu anayesema anakuambia zilikuwaga. Umesikia? Akwambia waga yuko hivi. Wale Beatrice ni mvuta bangi. Walikwambia yuko mvuta bangi sasa hivi. Sasa kwambia aka kabisa.
Kalikuwaga kavuta bangi, kalikuwaga kanyaji ka pombe, kalikuwaga kasigara, kakavlevi kweli kweli. Si wanakuambia hivyo? Kalikuwa, alikuwa. Alafu wewe Mkristo wa watu unalichukua pacha, unaliweka hapa pa. Unaondoka nalo mzima mzima. Sikia. Hata sisi tumesikia ya kwako. Ila hatujaamua tu ya kazi gani? Yananipa mimi kumiliki na kutawala. Yananipa mimi kufanya kile ninachotakiwa kufanya. Sasa ulikuwa, sasa hivi una Yesu. Ndio naye kuona sasa hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Lakini tunaishi maisha ya kale kila siku, unapewa stori za mtu wa mayale ya kale, yale ya kale. Ndio unayabebelea mpaka unashindwa kupokea vile ambavyo Mungu anataka upokee. Ndio maana nikakwambia hakikisha unatembea ukiwa rohoni. Hasa kuna watu wakisema kidogo tu anatoka kwenye mstari kabisa. Sio sisi. Haleluya. Sio sisi. Sisi kuna vision tumepewa. Kuna maono tumepewa. Hayo ndio tunayoyatazama, sio maneno ya mwanadamu. Neno la mwanadamu lina nguvu yoyote? Neno la mwanadamu lina nguvu kuliko neno la Bwana. Yaani Mungu anashuka anatuambia, wanangu Beatrice na Kole, nawapenda sana. Nimewaita wanangu, nendeni kwenye mkoa wa Mwanza mkafanya hiki na hiki na hiki. Alafu kule kuna anakuja mwanadamu mwingine. Hamna lolote. Hamna chochote. Msiwasikilize. Walikuwa wavuta bangi humo. Kuna walikuwa wa aina fulani humo. Yaani sisi tunasikia sasa huko kwenye nani pita pita zetu kwamba mnasemwa hivi, mnasemwa hivi. Haleluya. Tuchukue lile neno la wanadamu ndio tutembee nalo hili. Tutamiliki saa ngapi jamani? Tunacheleweshana. Haleluya. Eti neno la Mungu tumelitupa. Tunachukua neno la mwanadamu ambalo ni la kale. Alafu hapa kuna neno la Mungu anayetuambia sasa hivi nawapenda mwanangu. Haleluya. Kwa nini sitembee na hili neno? Unapendwa na Mungu. Mungu anakuambia usiogope, niko pamoja na nyinyi, nimekupa kumiliki na kutawala. Ndivyo neno la Bwana linaniambia kwamba napoenda kwenye sehemu yangu, napokuwa kwenye nafasi yangu, aisee, mimi lazima nimiliki, nafanya nini? Na nitawale. Sitaishia hapo, lazima nizae na niongezeke. Haleluya. Inaonekana dalili inaweza ikawa inaonekana haieleweki, lakini lazima nizae, lazima niongezeke. Kwa sababu gani? Ndivyo neno linavyoniambia. Na neno la Mungu halipingani. Haleluya. Neno la Mungu halipingani. Tatizo mnasikiliza maneno ya watu ndio mnatembea nayo. Mpaka unashindwa kumtumikia Bwana. Nini? Nimesema, yani alikuwa rafiki yangu kabisa. Toka nitoke. Tulikuwa tunakaa hapa na yeye anakaa hapa. Jamani, kuna watu wanaweza kuumiza mioyo. Unaenda mpaka Instagram. Usiamini watu kabisa. Mbona unajichelewesha kumiliki na kutawala? Unamwambia nani asiamini watu? Haleluya. Si unaona sasa Wakristo tunapokuwa na mahangaiko? Mpaka tunashindwa kufanya vitu ambavyo vinaweza kumletea Mungu sifa, vinaweza kumletea Mungu tukufu. Anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Una biashara haijaharibika, imeharibika, mtumikie Bwana. Haleluya. Muna uhakika Mungu amekupa business yoyote ile. Hakikisha unasimama kwenye nafasi yako kwa uaminifu. Kuna zile story ambazo watu waga wanapenda kusema kwamba unajua mkoa fulani biashara haiendi vizuri. Haleluya. Watu tunaotembea rohoni hatuendi na hizo statement. Tunaotembea rohoni tunasema paliposhindikana kwa Bwana panawezekana. Sijui mkoa wanasema huendi vizuri, lakini mimi nina neno la Bwana juu ya mkoa. Mungu amesema ninakuja Geita, nitamiliki na kutawala. Biashara yangu itazaa na nitaongezeka, nitatanuka. Haleluya. Ona kama unaanza kusikiliza maneno ya watu. Sikiliza neno la Bwana. Ndio lenye pumzi, ndio lenye uhai, ndio lenye uzima. Neno la mwanadamu halina uzima wowote. Neno la mwanadamu limebeba mauti. Haleluya.
Negative. Mara nyingi mwanadamu anawaza kinyume na mawazo ya Mungu. Na ndio maana Mungu akatuandikia kabisa kwamba mawazo yangu si mawazo yenu, njia zangu si njia zenu. Haleluya. Kama Mungu amesema na wewe, kwa nini usifate mawazo yake? Unapiga kabisa na unaenda kwa rafiki yako. Jamani, unajua Mungu kaniambia nifanye biashara kwenye mkoa fulani. Unanishaurije? Wewe umwamini tena? Unaenda kwa rafiki akushauri. Are you serious? Haleluya. Huyo rafiki anatembea rohoni. Huyo rafiki ni mwombaji. Huyo rafiki ni mtu wa Mungu. Anakuambia uko umepotea. Uko umepotea. Huo mtaji wako wote unaisha. Unaacha kwenda, unaacha kumtumikia Bwana. Talia wewe ndio unakuja kutupigia maombi hapa ya kelele. Haleluya. Nimesema kila mtu hapa Mungu amewahi kuzungumza naye. Kuna vision unazo. Kuna ndoto unazo, kuna viongozi wakubwa mko hapa. Kuna wafanyabiashara wakubwa mko hapa. Kuna watumishi wa Mungu wakubwa mko hapa. Mungu ameweka makalama mazito mazito ndani yenu. Mnafufua wafu, mnajiona mnafufua wafu. Mnajiona mnaponya makansa, mnajiona mnaponya ma HIV, mnajiona mnafanya vitu vizito vizito. Unajiona unamiliki mambo makubwa. Yaani hapa Mwanza umeshajiona kabisa kuna litawa fulani hivi, tena sio moja, mawili, matatu, natakiwa niashushe kwenye mkoa huu wa Mwanza. Haleluya. Lakini kila ukiangalia condition, unaenda kwa rafiki yako. Unajua nimepanga. Lakini kila nikikaa, saa nyingine hata kama siko kwenye maombi, hata kama siko kwenye maombi ile kwa nguvu, kwa nguvu, nasikia tu Mungu ananiambia, mwanangu, kuna magorofa matatu nataka uyashushe kwenye jiji la Mwanza. Au naona kwenye maono gorofa fulani zuri kweli, alafu limeandikwa jina fulani, alafu naona humo ndani kuna nini vina operate, alafu mimi ndo owner wa lile gorofa. Namwambia mwenzako, Namsimbia kabisa vizuri. Wakati huo wewe unaishi kwenye nyumba ya kupanga, alafu unaona magorofa matatu. Mwenzako anakuambia umejenga hata sasa hivi hapo ulipo umejenga? Kwa sababu unayempelekea yeye mwenyewe anawaza, mwenzangu atakuwa ameshaanza kuchanganyikiwa huyu, kwa sababu anaonaga wale wanaopita mtaani wenye matatizo ya afya ya akili wanazungumza tu, anaweza kaa anazungumza mwenye matatizo ya afya ya akili, Mwanza ni ya kwangu, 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 magorofa yote ni yangu, magorofa yote ni yangu. Kwa hiyo akikuona unaanza kumwambia na magorofa haya matatu, anaweza akasema sijaokoka, ila mwenzangu anahitaji maombi huyu. Huyu atakuwa anahitaji maombi. Sasa sijui nafanyaje. Haleluya. Alafu akikuangalia, anaweza akakuangalia kwa namna ambayo unaona kabisa huyu tayari imani yake imeshuka. Na wewe ukimwona kama imani yake imeshuka, na wewe kaloka nasema itakuwa tu ni ndoto. Sio kweli, itakuwa ni ndoto. Kama huyu na yeye hajaniamini, hii itakuwa ni ndoto, sio kweli. Kwa hiyo unapuuzia, unaweka pembeni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo tunavyofanywa Wakristo na shetani, anatuharibia tu hivi. Anaua imani zetu hivyo. Kwa sababu gani? Hatumwamini Mungu, hatuamini neno analosema na sisi. Nimekwambia haya maneno yaliyoandikwa hapa, Mungu alikuwa anazungumza na watu kwa sauti, alikuwa anazungumza na watu kwa ndoto, alikuwa anazungumza na watu kwa maono. Alimfuata Ibrahimu mara kadhaa, anazungumza naye. Malaika wa Bwana wanamshukia Ibrahimu, wanamwambia. Tukisoma kwenye Biblia, unaona Ibrahimu anafuatwa na Mungu, anazungumza na Mungu kwa sauti. Haleluya. Tunaona kuna sehemu Ibrahimu anasema kwenye ndoto, kwenye njozi, Mungu akazungumza naye vitu fulani. Kwenye maono Mungu akasema naye vitu fulani. Haleluya. Hii Biblia ikaandikwa. Haleluya. Ilipoandikwa ikaandikwa kwa maandishi, kwa neno. Lakini hili neno wakati linatoka, lilitoka kama sauti kwa Ibrahim. Lilitoka kama ndoto kwa Ibrahim.
Lilitoka kama maono kwa Ibrahim, kama ambavyo leo linatoka kwako, kwenye ndoto, kwenye sauti, kwenye maono. Haleluya. Tofauti yetu na Ibrahim ni kwamba Ibrahim alimwamini Bwana, hajaenda kwa rafiki yake kumwambia ndugu yangu Lutu, Mungu ameniambia nihame kwenye hii nchi. Ibrahim alimwambia Lutu, tunaondoka, tunaenda huku. Yaani hajasema nipe ushauri, tunaondoka tusiondoke. Alimwambia, hey, mwelekeo wetu ni huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani. Mungu anakuambia wewe ni mfanya biashara mkubwa Mwanza. Mwambie, mshtue jirani yako. I say, mimi ni mfanya biashara mkubwa Mwanza, matata sana. Naongea na watu hapa hivi. Mtumishi, wananielewa? Haleluya. Au Mwanza hamna mfanya biashara hapa eti? Sawa sawa. Kuna kitu kingine labda mtakuwa nacho. Nini mmeitiwa Mwanza? Kuna kitu gani umeitiwa wewe? Usiogope. That is faith. Hiyo ndio imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikae uchochoroni unaanza kumwambia mwenzako, I say, naona kama na kauongozi, alafu unakashusha, yani naona kama na kauongozi hivi. Baada ya muda fulani nitatia nia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajaenda hivyo Ibrahim kwa Lutu. Mungu anamwambia Ibrahim, mtoe mtoto wako sadaka sehemu fulani. Ibrahim hajaenda kuomba ushauri. Umemwona ameenda hata kwa Sara? Haleluya. Hajaenda kuomba ushauri sehemu yoyote. Biblia inatuambia alfajiri na mapema Ibrahim kamchukua Isaka akaenda kumpeleka sadaka. Face the love of God, being addicted to God. Haleluya. Unampenda Mungu kiasi kwamba huoni kitu kingine kama kina thamani, ila sauti ya Bwana ndiyo yenye thamani kwenye maisha yangu. Mungu anazungumza na nini wewe kwenye maisha yako? Hiyo sauti ina thamani kuliko kingine chochote. Take that. Mungu anakuambia wewe ni designer mkubwa. I say, mimi na huyu ni loyal Christian women. Haleluya. Umepata vizuri hii point ninayozungumzia? Wewe ndio umeipata vizuri, si ndio? Wengine mmepata vizuri? Mimi mtumishi Beatrice, mtumishi Kole, Anointed Room Ministry, we are loyal Christians. Haleluya. Hivi maisha yale ya wale wafalme wale mnayonaga kule? Sijui akina Princess Diana, sijui nani nani. Si mnayonaga yale maisha yao? Yale wa maisha ya kifalme yale. Mara wamepanda kwenye vigari havieleweki, kama kameenda kamerudi. Lakini ukiambiwa gharama yake iko juu. Nguo anazovaa unaweza ukaitafuta sehemu nyingine yote, labda mitumbani kwamba walishagaivaa wakaitupa, ndio utaikuta huko. Haleluya. Wakiishi wanaishi kwenye kiwanja kenye eka ambalo limejitosheleza humo humo, kila kitu kimo mule mule. Haleluya. Naposema mimi na mtumishi Kolo we are loyal Christian women, namaanisha sisi tumeanza kuishi maisha ya kifalme. Haleluya. Baada ya muda kadhaa njoo Arusha pale utaona kuna matukio yanafanyika pale. Maisha ya kifalme matata mazito yako pale. Kishuka unajiuliza, kina nani anaishi hapa? Humo humo kuna milima, humo humo kuna nini? Haleluya. Watch us. Tutazame afu uone kama nafanya mbwembwe hivi. Wewe, mimi namwamini Bwana. I stand with the word of God. Hilo ndio neno nalotembea nalo. Tumeonyeshwa mambo mazito, hayo ndio tunayotembea nayo. Haleluya. Nimekuja kukushtua Mwanza, mtu wa Mungu. Hatutaki kuona tu sisi kila siku tukirudi hapa Mwanza, mtumishi kila siku anauliza, kwa hiyo hayo mawe yanapandaje? Akija saizi, kwenye hayo mawe saizi wameshaweka vitu vizito hapa. Haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu? Mungu amesema na nini na wewe? Umekichukuaje hicho kitu? Unajua waga mnapataga nafasi ya kwenda kuhubiri saa nyingine sehemu mbalimbali, si ndio? Unaweza ukahubiri nyumbani kwako kama mama. Unaweza ukapata nafasi ya kuhubiri kwa watoto wako kama baba, au mnaweza mkawa na kikundi fulani kama watu wengine, marafiki, watu wa karibu.
Unahubiri tu na wewe unaenda. Unajua Ibrahim, wewe hapa hauna imani wewe. Unajua Ibrahim aliambiwa na Mungu toka nchi fulani nenda nchi ya ahadi. Kwa hiyo sisi ndani yetu, nawaambia watoto wako, sisi ndani yetu tunachotakiwa ni kutoka nchi fulani na kwenda nchi fulani. Wewe umeshatoka. Kwa sababu Mungu mwenyewe anasema na wewe neno fulani. Watoto wako wanakaa wanajiuliza, mama alishawahi kutuambia kuna ndoto kaona, kuna maono ameshaona. Anachotuambia hapa Ibrahim ametoka yeye mwenyewe. Zile ndoto alizotuambia hatuzioni, hatuelewi, hata hatua moja hatuioni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu. Haleluya. Neno la Mungu hilo ndio unatakiwa ulisimame nalo. Nimekwambia hizi ni sauti ya Mungu, alikuwa anazungumza na watu mbalimbali. Kwenye Waebrania anasema wazee wetu walishuhudia haya. Kwenye imani, Waebrania 11:2 anasema wazee wetu walishuhudia haya kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia, bayana ya mambo yasiyoonekana. Unatarajia kitu gani? Kuna vitu Mungu ameweka ndani yako ambavyo unavitarajia hivyo, baada ya muda fulani vitatokea. Haleluya. Nuhu alikuwa anatarajia kitu gani? Baada ya muda fulani kutatokea mafuriko, kutatokea maji yatajaa pote. Kwa hiyo nini kifanyike? Wacha nianze kutengeneza safina kabla sijayaona bayana yasiyoonekana, na uhakika yatakuja kutokea. Haleluya. Kwa hiyo ndani yako unatakiwa ukae, yani huwa nawaambia watu, anza kuishi maisha unayoyaona kwenye ndoto. Anza kuishi maisha unayoyaona kwenye maono. Unajiona kama ni kiongozi baada ya muda fulani. Wear like a leader. Walk like a leader. Speak like a leader. Karapasata. Hiyo ndio imani. Haleluya. Usisubiri mpaka eti uanze kuona harufu, ngoja nitie nia, nijaribu kubadilisha mavazi kwa sababu gani nimetia nia sasa hivi. Kabla hujatia nia, kabla hujaiona ile siku inakuja. Haleluya. Anza sasa hivi practice. Kiwa chumbani mwako unajiangalia kama vile umepanda, kama wewe ni speaker wa bunge huko pale. Haleluya. Nazungumza na watu ambao wanaamini. Kama kuna mtu ananiamini fanya hivi. Haleluya. Umepanda pale, kwani kuna mtu alikuwa anajua huyu speaker sasa hivi atakuja kuwa speaker? Hata yeye mwenyewe alishawahi labda kuona, labda kuota. Unaweza kukuta hata hajawahi kuota wala kuona. Haleluya.
Ndio, ndio.
Lakini huyu hapo yupo. Yaani unaweza ukawaza labda huyu ametoka kwenye familia fulani hivi au ametoka kwenye maisha fulani, katoka kwenye maisha kama ya kwako, mazingira kama ya kwako. Haleluya. Lakini neema ya Bwana ikasema wewe ndio unatakiwa uwe pale. Kama ambavyo neema ya Bwana inakutaka wewe uwe sehemu fulani. Tena umwakilishe Mungu kwa tofauti kweli kweli. Yesu alikuwa anatembea mpaka wale Mafarisayo wanamshangaa. Wanajiuliza, huyu mbona huyu jamaa ana kitu gani huyu? Anajitaje Mungu huyu? Ana nini huyu? Alafu Yesu anawaambia, tulia, tulia. Mwana anamsikiliza baba yake. Kile baba yake anachokisema ndicho mwana anachokisema. Kwa hiyo mwana anayasema maneno ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa kifupi Yesu alikuwa anawaambia kwamba mimi natembea katika ulimwengu wa roho, alafu siishi kwa kuona, naishi kwa imani. Nini? Kuna Mungu yumo humu ndani mwangu. Maneno yangu haya sio ya kwangu, maneno yangu haya ni ya baba yangu aliyenileta. Alikuwa anatufundisha nini? Anatufundisha hivi, hichi ninachokizungumza kwamba mimi ni loyal Christian woman. Hichi kitu sio cha kwangu, hichi kitu cha baba yangu.
Baba yangu ni loyo. Haleluya. Baba yangu ni mfalme. Kumbuka hili. Kwa hiyo mimi siwezi nikawa kapuku huku duniani wakati baba yangu ni nani? Ni mfalme. Kwa hiyo lazima na mimi niendane na baba yangu, tabia za baba yangu, mambo ya baba yangu yaweze kudhihirika hapa duniani ili ajulikane baba yangu ni nani. Haleluya. Ndivyo ambavyo tunapaswa kuishi kama Wakristo. Na ndio maana mwanzoni nikakwambia wewe unasemaje unaye mfalme ndani yako, alafu mpaka leo unaishi maisha ya hofu, unaishi maisha ya oga. Unasemaje unaye mfalme? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndani yako anza kuishi kwa imani. Tunaelewa na watu wa Mungu? Kwenye hii Kutoka 23:26 anasema na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Hii hesabu anayosema ya siku zako nitaitimiza nini? Hamna vifo vya ghafla ghafla, sijui vifo vya kufa kufa hujamaliza kusudi la Bwana. Hapana. Anasema hesabu ya siku zako nitaitimiza nini? Ukishamaliza kazi yangu ndio muda wako unakuwa umeisha. Hauondoki kabla hujamaliza kazi yangu. Nini Paulo alisema? Imani nimeilinda, vita nimevipiga, imani nimeilinda, muda wangu umefika, kazi nimeimaliza. Haleluya. Mungu katimiza siku zake zote Paulo. Kwa hiyo tunapomtumikia Bwana lazima atimize zile siku zote ambazo ametuandikia hapa duniani. Nini? Tufanye yale anayotaka tuyafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina imani mpaka hapo umepata kitu. Haleluya. Siku ya kesho tutaendelea na point kadhaa. Ila siku ya leo tumeongea ya kwamba nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hivi vitu tunavyovisoma hapa ndio tunavyoenda kusimama navyo kwenye maombi, kwamba lazima umtumikie Bwana Mungu wako. Tutakuongoza kwenye maombi siku ya leo kwamba leo kama ulikuwa utumwani, utoke utumwani umtumikie Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umemtumikia, kama unamtumikia Bwana Mungu wako kwa kumaanisha, basi Bwana zile baraka alizozisema ziweze kuachiliwa siku ya leo. Akubarikie chakula chako, akupe riziki yako. Haleluya. Lakini anasema atakuondolea na ugonjwa kati yako. Ina maana siku ya leo tutaomba kwamba utoke utumwani umtumikie Bwana, akubarikie chakula chako, akupe maji yako, akutolee ugonjwa kati yako. Ugonjwa wowote ule, hili neno likae na wewe, andika hili neno, ndio tunatembea nalo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unalituma neno. Mungu analituma neno ili kutuponya, kututoa kwenye maangamizi yetu. Haleluya. Kwa hiyo hili neno unasimama nalo, unarusha mishale ya kwamba siku ya leo kutokana na Kutoka 23:25, mimi siku ya leo namtumikia Bwana. Natoka utumwani naingia kumtumikia Yesu. Haleluya. Natoka utumwani naenda kumtumikia Bwana, maana neno la Mungu ndio linaniambia hivyo, na mimi ninasimama na neno la Bwana la Kutoka 23:25. Bwana amesema atanibarikia chakula changu, atanipa maji yangu, ataniondolea ugonjwa kati yangu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninasema chakula changu kimebarikiwa siku ya leo. Nimebarikiwa siku ya leo. Chakula changu lazima nikipate, maji yangu lazima niyapate. Nini? Riziki zako zote zinaachiliwa siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakusomea na 26 anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nini mahali hapa? Anasema pamoja na kwamba nimeamua kumtumikia Bwana, Bwana ananiambia kwenye kusudi aliloniweka, kwenye utumishi alioniweka, sitaacha kuzaa, lazima nizae. Hakuna kitu chochote kitakachoharibika. Hakuna mbegu yoyote itakayoharibika. Mungu ameweka mbegu ndani yako isiharibike. Haleluya. Anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba Wala aliyetasa. Nitazaa, nitaongezeka, nitamiliki na kutawala kwenye nchi aliyoniweka Bwana, kwenye mkoa alioniweka Bwana, kwenye wilaya aliyoniweka Bwana, kwenye mtaa alioniweka Bwana. Lazima nimiliki na kutawala, lazima nizae na kuongezeka. Sitaacha kuzaa, sitaitwa tasa mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Namwambia Bwana, umesema hesabu ya siku zangu nitaitimiza. Sitakufa mpaka nihakikishe nimemaliza kazi ya Bwana. Sifi. Kuna mambo Mungu amenionyesha, kuna maono ambayo Mungu amenionyesha. Ananiambia sitakufa. Hesabu zangu atazitimiza. Sifi mpaka nihakikishe nimefanya nini? Nimeonyesha yale ambayo Mungu anataka nionyeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni Kutoka 23, 25 mpaka 26. Ndio neno letu ambalo tutasimama nalo leo kwenye maombi. Likutoe utumwani, likupeleke kwenye kumtumikia Bwana. Haleluya. Nimezungumza kwa upana kabisa kwa sababu najua kuna watu wana maono hapa, kuna watu wana ndoto hapa, kuna watu Mungu anasema nao vitu vingi hapa. Sasa tunapoingia kwenye maombi, mwambie shetani, ninatoka huku. Mimi ninajua Mungu ameniita kuwa nani. Umeshapata maono, umeshapata ndoto, kuna vitu unavyo, kuna karama unazo, kuna vipawa unavyo. Sema ndani yako, hivi vipawa Mungu alivyoweka ndani yangu vinaenda kumtumikia Bwana. Haleluya. Ninaamini kila mtu ameelewa kwa siku ya leo. Haleluya. Amina mtumishi.
Amen. Mpe Yesu makofi kabisa. Ongeza makofi kwa Yesu kwa neno lake zuri kabisa. Amen. Neno la Bwana linasema kila chenye mwili amekipa chakula chake. Kama ni hiyo, kila mtu ambaye amekuja duniani, kila chenye mwili Mungu ameachilia chakula kiko available. Lakini kichakula ukipati bure bure, kuna conditions zake. Kuna sheria yake ya namna ya kupata iko chakula ambacho Mungu amekiachilia. Na mojawapo ni hii, kumtumikia Mungu wako kwenye nafasi yako. Kwenye nafasi yako ndiko kwenye chakula chako. Amen. Amina. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake zuri kabisa.
Damu ya Yesu ipite. Damu